Bwana, mwanzo tulizungumza kuhusiana na ile listi bana ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ndio ambayo ameitoa.
Aha, ile playlist ile.
Tukawa tunaulizana hapa, kweli si kweli, kweli si kweli, mbona sijui nini nini, mbona maswali akanauliza sijui mbona msanii wa mbona ndio mambo yake.
Ndio nyimbo zake hizo.
Sasa bana, ile listi ni kweli, ni kweli.
Ni kweli kabisa. Okay?
Nimejaribu kupita, nimeona pia Billboard wameweka listi hiyo na wamemnukuu. Sasa kwenye taarifa hiyo inasema makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametoa Spotify playlist ya nyimbo 25 za wasanii wa Afrika ambazo wanazikubali, ambayo ameipa jina la Safari Zangu Ghana, Tanzania na Zambia, kama sehemu ya kukuza muziki na kuwapa hamasa zaidi wasanii wa Afrika wakati huu ambapo wanafanya ziara katika nchi hizi tatu ndani ya wiki hii.
Okay.
Tayari yupo Ghana, eh?
Kwetu hapa nani na nani ameingia?
Katika mtandao wa maarufu wa Billboard wameweka listi hiyo, na kwenye wasanii ambao wapo bana, nikutajia wasanii wa Tanzania ambao wamo kwenye orodha hiyo ni pamoja na Harmonize na wimbo wake mpya wa Single Again ambao video yake nadhani imetoka jana.
Okay.
Single Again, lakini pia Zuchu yupo na nyimbo yake ya Utaniua, Alikiba yupo na nyimbo yake ya Mahaba, Jay Melody yupo na nyimbo yake ya Sawa.
Oh.
Kamala namjua Jay Melody.
Okay. Ah,
Mbosso yupo na nyimbo yake ya Shetani. Mbosso yupo na nyimbo yake ya Shetani.
hatari sana.
Jux na Marioo nyimbo yao ya Nice Kiss pia ipo. Darasa nyimbo yake ya Nobody ipo. Marioo na Aba nyimbo yake ya Lonely ipo. Lakini pia Platform na Marioo nyimbo ya Fall ipo.
Okay. Ipo pia. Kuna namna ambavyo Kamala Harris anaelewa kinachoimbwa kwenye hizo lyrics kwa maana ya mashairi, au watu wanakuwa wanamtafsiria kwamba bana, au anasikia tu ile beat na nini, ile melody na kuanza kupata vibe.
Nadhani kapenda Melody. Na amezungumza kwamba hizi ndio nyimbo ambazo anatamani pia hawa wasanii akiwa kwenye hizi nchi akutane nao, azungumze nao masuala ya maendeleo ya muziki.
Waweze kuperform. Okay.
Ipo listi nyingi, wapo wasanii wa hizo nchi zote tatu. Zambia yupo wasanii wa Ghana na wa Tanzania. Lakini wa Tanzania ndio ambao nimekutajia.
Okay.
Bwana, kwa hiyo kama umetaja Diamond kwenye hii listi hajatajwa.
Sijamsikia Diamond pia. Kwa hajawahi kumsikia hata siku moja.
Hajawahi.
Inawezekana ni mapendekezo ya watu.
Ha? Amjui.
Mudi anasema mjui. Jamani.
Mudi mbona ameongea kwa hasira sana.
Hapana, unajua maoni ya mapendekezo ya mtu na anachopenda huwezi kumlazimisha apende kitu gani.
Unajua hiyo playlist ni mapenzi binafsi, si ndio?
Au inawezekana hizi nyingine
Kwamba yani hawa ndio ninaowakubali.
ndio ninao wakubali mimi, sio nyinyi.
Kwa haijalishi wewe unasemaje.
Ni yeye.
Haijalishi wewe unamuonaje wewe unayemtaka wewe.
Ni yeye.
Bwana Mudi.
Hii ndo ime.